Dunia na ikafunga, kuna watu wengine walibaki uhai mahali pale, na wale waliyebaki Dathani na Kora wakimalizwa na dunia wakimezwa, Mungu aliashiria moto kwao akawashoma. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani moto ukisoma kwa Biblia, Mungu ametumia moto wakati ambapo watu wameenda wakazi kule Sodomu na Gomora, wakawa mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke, kukaingia roho chafu sana kule Sodomu na Gomora. Mungu hakulete kitu kingine, alilete moto akateketeza kule. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Sikiliza nikuambie hivi, na nilikakusomea mahali pengine juzi juzi, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba na moto wa madhabahu usifanye nini? Moto wa madhabahu usifanye nini? Usizimwe. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Haleluya. Ndio naambiaga Mungu usikubali mtu akuja kutuzimia moto kwa madhabahu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sijui wewe kama unaombeaga madhabahu ya Mungu. Unajua kama madhabahu ndio kanisa. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata nilikuwa najiuliza maswali mingi sana hapa tukiwa kwa sifa. Naona wale wako hapa kwa madhabahu Jeni akisema waruke. Hawakuruka Jeni. Hawakuruka hata kidogo. Wale waliruka ni wale walikuwa hapa. Na ujue kwa madhabahu ya Bwana, including hata bibi yangu hakuruka. Leo alikuwa na usirikwini fulani. Wale walikuwa hapa kwa madhabahu hakuna mtu alikuwa anaruka. Na Jeni uko na kibarua kigumu sana. Kwa sababu kama wale wako hapa kwa madhabahu hawataruka, ule ako kule ataruka namna gani? Uko na kibarua. Sikilizeni niwaambie wamama wale wako hapa mbele. Ikiwa hautaiba wakati wa sifa, kaa na hapo nyuma kidogo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Usikubali kuja kukamatia watu wanga hapa wakati wa sifa. Mnafanyisha Jeri kazi mbaya sana, amelala hapa akiomba. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Jeri amelala hapa usiku mzima akiomba, ndio mkikuja kwa sifa muweze kuiba. Lakini sasa mkikuja kwa madhabahu ya Mungu ni kama nawaambia uombe na uko kwa madhabahu na huombi. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Mwenyewe alikuwa ni wakiwa roho ndukwenda. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Si shida, unaweza sikia kwamba hautaruka. Unaweza sikia mwili wako pengine unaweza kuwa kwamba uko na shida. Unaweza sikia kwamba umeshoka. Unaweza sikia ya kwamba hauna hiyo inaitwa, wanaitaka psyche ama wanaitaka nini? Hey, mimi leo sina psyche ya kusifu. Si shida, haina shida. Lakini wakati Jeri anaongoza kigosho hapa na uko hapa mbele na unajua hauruki, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo mpaka sifa iishe. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Kwa sababu hiyo ni spirit. Wacha niwaambie, nyinyi hamjui kusomaga spirit kwa anga. Hiyo inakuwaga ni spirit ya shetani. Ya kwamba wewe uko hapa na wale wanabaki. Ukisikia hata watu wakubaki Jeri hawaruki, uko kwa shida. Kwa sababu wewe unafanya kazi ngumu sana, kwa sababu watu hawa washatupiwa roho wote ya kwamba wamesubaishwa. So kigosho itaenda vibaya sana. Lakini wacha niwaambie hivi, sina shida mimi na mtu, ni vile madhabahu ikifika ni kwa madhabahu ya Mungu. Oi Ngai, niĩ ndahoya ndũkananyendere hau. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Nyendera maũndũ macio mangĩ no kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũgĩke atĩa? Sasa nataka tukuje tuabudu Mungu na tusifu vizuri sana na turuke sana. Sikiliza nikwambie hapa. Watu hawa wakaenda mbele za Mwenyezi Musa. Wakaenda wakateta, wakateta, wakateta. Wakateta, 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 wakateta. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Watu hao walienda wakateta, wakaongea maneno ambayo yalikuwa mashuku sana mbele za Musa. Wakaongea mambo ambayo yalikuwa ya kukwaza Musa, na kwa sababu Musa hakuwa na jambo lingine angefanya, alikuwa na baba yake aliyemtuma na ndiye Mwenyezi Mungu. Mungu akasikiliza akiwa pale mbinguni na akaweze kuashiria moto hao watu ndio waweze kuchomeka. Mungu akaanza akamaanisha kuua, akasema na watu hawa hawatateza mtumishi wangu, na watu hawa hawatafanya vision ile niko nayo ya kufikisha watu hawa kule Kanaani, ya kwamba ikomia hapa kwa jangwa. Kwa hivyo Mungu akaashiria moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Akaashiria mwaki. Mimi napendaga sana moto. Mimi napendaga sana sasa ile mmejua kuwakisha moto. Na wale watu waopati hapo wanajua kuwakisha moto hapo wakati wa maombi. Huwa nafurahia sana kwa sababu najuaga territory zako za kiroho shetani hawezi akakuja kuingia huko. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hakuna kitu Inamalizana shetani. Ndio unasikia Biblia inasema kwenye kitabu cha Revelation ya kwamba shetani na watu wake, shetani na watu wale na nabii wa uongo, shetani na wote wanakuja kumaliziwa kwa shimo la moto pale jehanamu. Yaani strategy ya Mungu kumaliza kila kitu kinamsumbua inakuwa ni nini? Ni moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hata wewe ukisumbua ukose kusikia Mungu, ukose kusimama katika njia za Mwenyezi Mungu, kuna moto unakukojea. Ambia jirani yako kuna moto unakukojea. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Hebu sikiliza hapa. Kama hautasimama katika njia za Mungu, ikiwa unapenda tu nikuhubirie mambo ya kubarikiwa, hutaki nikuhubirie mambo ya dhambi, ya kwamba wewe ukitoka kwa kanisa unaenda kufanya tabia chafu, shetani na ashindwe, ya kwamba wewe unaibisha Mungu kwa maisha yako. Wacha nikwambie kabla sijaanza kuhubiri injili hii ya moto, nikwambie kuna moto unakungojea pale kwa jehanamu, kwa sababu hapo ndio Mungu anangojea kila kitu, hata shetani. Hata shetani atashikwa, atatupwa kwa moto pamoja na watu wake. Shetani na ashindwe, na Bwana Yesu na ainuliwe sana. Lakini Biblia inasema na kwa wale watakuwa watakatifu, kwa sababu kazi ya kila mmoja itaweza kujaribiwa. Kila kazi uliyofanya hapa duniani itakuja kujaribiwa mbele za Mwenyezi Mungu, na kama itakubalika utapata taji la uzima wa milele. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na kama haitakubalika, ujue unafuatana na shetani mpaka kule jehanamu. Kwa hivyo moto hii ni mbinu ya kiungu na ya Mungu ya kumaliza na kupiga kila kitu, ya kwamba mkiasi kuna moto unatumwa. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Watu wakikosa kusikia Mungu wanajikuta kwa moto. Waisraeli na walikuwa kabila Mungu alikuwa amependa sana. Aliwaangalia hivi akaona mmeniasi, mmenidharau kwa sababu ya kukerelesha mtumishi wa Mungu Musa. Walienda wakaongea, wakaongea, wakaongea. Mungu wakati ule alikuwa analeta moto physical. Moja saa hii ukipigwa akileta moto kwako pengine ni kiugonjwa. Wakati ule Mungu alikuwa analeta moto physical, moto wa kusoma watu. Watu wakashomeka, wakashomeka, wakashomeka mpaka mahali pale pakapatiwa jina. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Na ukisikia mahali Biblia inasema ya kwamba moto uliwaka mpaka pakabandikwa jina, pakaitwa Tabira. Unasikia mwimbaji mmoja anasema Tabira Jehova. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya kwamba akabatiza pakapewa jina, pakaitwa Tabira kwa sababu watu waliugua, watu walisomeka mpaka kukaonekana haitapita hivyo, wakapatapatia jina. Leo nimekuja na ujumbe mmoja wa Bwana ya kwamba Mwenyezi Mungu akufikisha kwa Tabira, hapo moto unawaka. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Mwenyezi Mungu akufikisha hapo katika jina la Yesu. Unaweza kuwa ya kwamba uko kwa vita, wacha Mungu akunyanyue, akukanyagishe hapo kunaitwa Tabira, kwa sababu Tabira inamaanisha moto ulisoma watu, moto ulisoma walioasi. Na leo nimekuja na ujumbe wa Jehova kukuambia hivi, kama hujafika Tabira bado haujafika. Wacha Mungu akufikishe kile kinakula maisha yako kishomeke katika jina la Yesu. Wacha ufike Tabira, kama kuna maroho inakusumbua ishomeke katika jina la Yesu. Sema Tabira. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Leo nataka Mungu akufikishe hapo Tabira, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu aliashiria moto na Musa wakaangalia wakaona hapa lazima tukaweze kupapatia jina kwa sababu wameshomeka. Leo ninasema kwa uwezo wa Bwana na nguvu za Mungu ya kwamba Mungu akufikishe kwa Tabira yako, ya kwamba kama umeshindwa na vita, washa moto wa Tabira ushuke, kwa sababu uliletwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Haleluya. Pale ukikanyaga lazima maadui watasurrender. Pale ukifika lazima maaibu zitasurrender. Nimekuja kuongelesha mtu nikwambie hivi ya kwamba wakati unaomba, ambia Mungu aendelee kuongeza moto. Aongeze nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sema fire. Sema fire na nguvu. Sema fire na nguvu. Sema fire na nguvu. Sijasikia vizuri. Hebu sema fire na nguvu hapa. Na mwali atu maboko lori. Sema fire hapa kwa yeye. Oh, yeah. Hebu sema moto hapa. Wewe hapa mpaka mwisho. Hapa sema moto. Kwa wanaume. Hebu semeni moto.
Ameshindwa na wanaume. Neno kukaa kanisa mahunite kuhuna kuhuna kuhuna. Watu wamekula wakashiba kabisa. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna kitu nataka uweze kuelewa leo, ya kwamba utakapofika pale Tabira. Usiku wa leo nilikuwa naambia Mungu, si Mungu tufikishe mwaka huu hapo ulipofikisha na Musa wakapapatia jina, kwa sababu ulisoma mpaka watu wakasema hapana, hapa lazima tutapeana jina. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani Mungu aliteketeza wale walikuwa wamepiga kelele mpaka Musa akajiangalilia wakasema hapa tumeita Tabira. Ninaomba kwa maisha yako madhabahu ya Tabira ifike kwa nyumba yako, madhabahu ya moto wa Bwana, kwa sababu madhabahu ya moto wa Bwana ikiingia kwa nyumba, hizo maroho zinatumagwa usiku wa manane, zikiingia kwa nyumba zinasomeka, zikiingia kwa biashara zinasomeka, magonjwa ikitumwa kwa watoto usiku. Kama kuna madhabahu ya moto wa Bwana kwa nyumba yako, moto wa Bwana mahali pale unateketeza hiyo mashida. Inasema fire katika jina la Yesu Kristo, inatangaza moto. Bwana atufikishe pale Tabira, mahali ambapo Musa aliona Mungu akiteketeza watu life life. Inatangaza katika jina la Yesu, washa moto huyu ukashuke mwaka huu. Kile kinatuzuilia kubarikiwa, kile kinatuzuilia kuendelea, kile kinatuzuilia kupanuliwa, ikamate moto katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna maroho za kifamilia mwaka huu, ninasema moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwaki wa Ngai uroharũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikilizeni niwaambie, watu wengi sana tukitupa moto wanakuwa wakituangalia, lakini watu hawajui ya kwamba hii ni weapon ya Mungu ya kugandamiza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hii ni weapon ya Mungu ya kugandamiza kile kinakukula wewe, ya kwamba kama kuna mtu anatuma madhabahu zake usiku wa manane, na wewe usiku wa manane unasimama kwa nyumba unasema kamata moto wewe mshawi katika jina la Yesu, kamata moto wewe diviner kwa jina la Yesu. Wewe unanitumia na mashavu, kamata moto katika jina la Yesu. Wewe unanitumiaga magonjwa, kamata moto katika jina la Yesu. Mungu, Biblia inasema hivi ya kwamba na wana wa Haruni wakae pale kwa madhabahu wakiongeza moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambia jirani yako kuwa nabii kwa maisha yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwambie Kiswahili mzuri, kuwa kuhani kwa maisha yako. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Ya kwamba ukiwa kuhani ndani ya maisha yako, Mungu alikuwa amemwambia Musa ya kwamba watoto wa Haruni, kwa sababu ni nyumba ya kikuhani, wakae kwa madhabahu, kazi yao itakuwa kuongeza moto pale kwa madhabahu. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hivi, wakati unajielewa ya kwamba naweza kuwa priest kwa maisha yangu, ya kwamba territory zangu naweza nikaongeza moto, ndio kama kuna uganga na ushawi wa kifamilia unatufuata, washawi wanasambaratika, wanasambaratika katika jina la Yesu. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Kuna mtu ninakuja kuongelesha siku ya leo, nikwambie hivi, hata kama vita zimeshasha, hata kama vita ni mingi sana kwa maisha yako, tumia silaha ya moto. Unaitisha moto kwa hiyo biashara, unasema mtu yote aliye na kisirani leo ninatuma moto kwake. Mtu wote ananifugia baraka, ninatuma moto kwake. Mtu wote ananitumia magonjwa, ninatuma moto kwake. Wewe tuma moto, tuma moto. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nasema leo katika jina la Yesu, hapo ambao wanasemaga hapo, wanaongeaga wakisema hautaifika, na kuambia apply fire. Unaongelesha territory za maadui, unawaambia.
Kwamba utaishi masikini. Leo nasema kwa jina la Yesu, yeyote anatumiwa na shetani kutuma masikini kwako, hiyo moto imukute, hiyo moto imukute, hiyo moto imukute. Kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto. Yeyote anainua visirani kwa maisha yetu, tuma moto, shambulia, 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 shambulia. Yeyote anapiga watoto wetu wasisome, shambulia, shambulia. Huyo mtu anapiga watoto wetu wasisome, shambulia, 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 shambulia. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Madhabahu za kwenu, madhabahu za kwetu, moto, moto, moto. Magonjwa kwa mwili, moto, moto. Magonjwa kwa tumbo, magonjwa kwa kifua, moto, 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 moto. Leo wachawi waangamie, waganga waangamie, washirikina waangamie, visirani ziangamie. Fire, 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 fire. Madhabahu waliinua usibarikiwe leo, kutana na moto, moto. Makandarababo, rikayandarababosaya. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Njeri nasema leo kwa uwezo wa Bwana, kile waliinua kwa maisha yako Njeri, leo iweze kurudi ikiwa moto. Kile waliinua kwako kinyume na maisha yako, rudisha, rudisha, rudisha. Umaskini warudishie, ufukara warudishie, aibu warudishie, madeni warudishie, mikosi warudishie, maskini. Fire, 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 fire. Chochote walituma leo, moto, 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 moto. Utasa wa kiroho, utasa wa kimaisha, utasa wa mifugo, moto, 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 moto. Hallelujah. Oh yes. Sikiliza. Hebu simama na miguu yako. Ndio. Simama na miguu yako. Hebu funga macho. Hebu ongea na ndimi kama unajua, kama hujui uombe. Kama unaongea na ndimi, simama na miguu yako wewe umeketi. Nani wewe umeketi? Nani wewe umeketi? Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Ongea kwa ndimi. Saa hii kwa jina la Yesu. Tunaingia mwezi wa tatu, tuko mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 3. Mungu alisema miezi ya kwanza tatu itatubariki. Inawezekana yako imefungwa, inawezekana inafungwa. Intercede in the spirit. Wewe kwa jina la Yesu Kristo, leo ninasikia kuwaka moto. Leo ninasikia kuwaka moto. Leo ninasikia kuwaka moto. Leo ninaona malaika wa Bwana akikuja kuchoma laana za kifamilia. Naona malaika wa Bwana anakuja kuchoma madhabahu za kivita. Wewe intercede, wewe intercede, wewe intercede. Makandarababosha makelele bosikari na ikonjere mayanda mazakatarababoria vasakataribeta Shaka